Wewe Makoti inakuwaje? Oya vipi mheshimiwa?
Nataka dawa ambayo inaweza ikatuliza ugonjwa au ikatibu kabisa, inawezekana?
Zipo karibu.
Da nawe harakisha bwana, unataka mpaka duka lako nizoee bwana?
Sawa kaka. Unataka dawa ile yote?
Eh bwana, wewe unanipa dawa au unipi? Maana unaona unaelekea kwenye kubageni wakati mimi nawahi hali ya mwanangu.
Samahani kaka. Sijamaanisha hivyo.
Changamka basi, wewe vipi bwana?
Ni namba moja Yesu, ni namba moja. Ni namba moja. Mungu.
Mama T, yaani mtoto anaumwa alafu wewe unapata nguvu kabisa ya kuangalia TV. Kweli yani Mama T? Au huyu mtoto wewe sio wako? Sinakuuliza wewe, huyu mtoto hujamzaa wewe?
Woyo, piga piga piga, mbwa mwitu wawa dubu, piga huyo piga, wa pindua na kasi.
Hii inawezekanaje hii? Alikuwa anaumwa huyo. Eti Mama T. Mama T nakuuliza wewe.
Amepona, si unamwona ni mzima wa afya na anacheza.
Okay. Sawa basi mimi.
Nahisi nimesahau simu yangu kwenye ile duka la dawa lile. Nakuja dakika moja.
Mama, mimi namjua marehemu mdogo wangu Fatuma. Namfahamu mimi. Ni yeye. Kweli tena mamangu. Hii picha iliyokuwa kwenye simu ni mdogo wangu marehemu Fatuma. Mama, haijalishi ikiwa imepita miaka 7 toka tumzike mdogo wangu Fatuma. Hata ipite miaka 100 mama, siwezi kumsahau mdogo wangu. Hii picha ni ya kwake. Mama si...
Ah, samahani dada. Nilisahau simu yangu juu ya meza yako hii. Utakuwa umenionea.
Ah, ni kweli. Hata hivyo nilikuwa nimekukimbizia nikaona ushafika mbali. Yeah.
Asante sana.
Kaka samahani. Huyo mwanamke kwenye picha ya simu yako ni nani?
Ni mke wangu. Kuna shida yoyote kwani?
Mke wako? Una uhakika kakangu?
Kwani kuna shida?
Hapana kakangu, nilikuwa nauliza tu.
Ah, na ni mama wa mtoto wangu mmoja pia.
Hongera. Ila nilikuwa nimemfananisha na mtu.
Ah, duniani si unajua ni wawili wawili bwana.
Habari yako?
Ah, safi.
Hivi kunipeleka katikati ya mtaa hapo bei gani?
Ah, hapo ni buku tu, panda tuondoke.
Okay, ila usinikimbize, sina haraka.
Usijali.
Mdogo wangu, nimefika. Haya. Vipi, utakuwa na chenji 10,000?
Ah, hapana sina. Labda wewe unipe afu mimi nitakupa nikipata.
We kaka bwana, hebu acha utani basi.
Hey, dada.
Vipi, uko poa?
Niko poa.
Mdogo wangu utakuwa na shilingi 1,000 umpatie boda. Sina hela ndogo.
Ehe, dada. Yule mtu niliyokuambia ndo huyu hapa.
Kuna nini kwani?
Kaka samahani, tunaweza tukaongea pembeni?
Ah, sasa hapo inabidi mniongezee hela maana muda wangu mimi umeisha.
Hakuna shida, nitakupa 5,000.
Ah, madamu ya pesa, madamu ya makota, madamu ya franga. Hapa tunaweza tukaenda, hamna shida mama. Aha, nawasikiliza.
Kaka samahani, naomba nione hiyo picha.
Picha gani tena?
Kaka samahani. Huyu hapa ni dada yangu. Uliniambia yule mwanamke alikuwa kwenye upepa kwenye simu yako ni mkeo. Nilikuwa nataka dada yangu na amuone. Maana mfaana kila kitu na marehemu mdogo wetu. Jamani dada, nini bwana unanishtua na makelele yako?
Wewe dada vipi wewe, mbona kuniharibia simu yangu? Wewe una kichaa eti?
Ni marehemu mdogo wetu. Wewe hujakosea Meli. Ni yeye.
Yaani nini? Sijakuelewa hapo.
Una uhakika huyo mwanamke kwenye hiyo picha ni mke wako? Na yuko hai? Na unaishi naye?
Ongezea hapo kuwa na nimezaa naye pia.
Inawezekana vipi? Maana huyo ni mdogo wetu. Alifariki miaka 7 nyuma.
Dada, itakuwa umekosea. Sawa. Mimi huyu ni mke wangu na nimezaa naye mtoto. Na mtoto mpaka sasa hivi ana miaka 7. Sasa unasemaje alifariki? Kuna marehemu ambaye anazaa?
Kaka nisikilize. Mimi sio mjinga. Namjua vizuri mdogo wangu. Huyo ni mdogo wetu sisi. Kaka, huyo mkeo si ana alama nyeusi nyuma ya mgongo wake?
Wewe umejuaje kama mke wangu anayo alama nyeusi kwenye mgongo wake? Unamjua wewe? Eh?
Nisikilize. Na chini ya ziwa lake la kushoto kuna baka jeusi pia.
Hebu ngoja kwanza. Ndio. Hizo alama zote unazosema mke wangu anazo. Lakini bado sijakuelewa una maana gani? Na umejuaje wewe?
Mungu wangu. Inawezekana vipi kwa unaishi na marehemu? Maana huyo ni mdogo wetu na tumemzika miaka 7 iliyopita.
Halo, naomba niondoke. Naona nyinyi mnataka kunichanganya sasa. Nipeni malipo yangu niondoke.
Kama mimi ningekuwa ni wewe, basi ningejaribu kukusikiliza.
Siwezi kusikiliza upuuzi wewe. Eti mke wangu ni marehemu. Kuna marehemu ambaye anaishi, kuna marehemu ambaye anazaa. Eh? Ananipa hela yangu nani niondoke hapa? Mchanganya tu marehemu marehemu.
Meli, mimi nafikiria tumshirikishe yule mtaalamu. Maana nahisi kabisa kuna kitu hakiko sawa.
Dazena mkula. Mengine achana nayo. Hasa wewe mtu jamani ashashindwa kutusikiliza. Unataka sisi tufanye nini? Mkula bana.
Meli mdogo wangu. Hivi huoni kama kuna hatari? Eh? Marehemu mdogo wetu anaishi. Sijui unanielewa eh? Na tulimzika sisi wenyewe. Tulimzika na wewe ukiwepo Meli. Unakumbuka? Sasa inawezekana vipi anaishi?
Dazena, wewe mwenyewe si umeona kabisa yule kaka hana muda kabisa wa kutusikiliza.
Hata kama vipi kuhusu mdogo wetu? Eh? Yule anaishi na marehemu mdogo wetu. Meli, hivi uone kama kuna mazingira ya ajabu hapa eh? Huenda hata tukumzika mdogo wetu. Sasa nataka kujua tuko pamoja kwenye hili la kwenda kwa mtaalamu au la? Nijibu.
Sawa, tuko pamoja. Tuone tutapata nini.